Shaka maoni ambayo yanajitokeza miongoni mwa wakazi wa Kwale ni kwamba taifa liwe kitu kimoja, watu waishi pamoja ili gurudumu la maisha liweze kusonga mbele. Na ndio gumzo ambalo litakuwa hapa studioni. Nitakuwa nazungumza na wageni wangu na baadaye kidogo tutakuwa tunakwenda kwake Makori Ongechi katika jumba la Orange House, lakini kwa sasa mwenda pengine mkutano wa Ijumaa, lakini pia ule mkutano uliofuatia hapo jana, ni matukio mawili ambayo yameendelea kuwa gumzo kubwa katika mawanda ya kisiasa humu nchini. Unazungumziaje kwa kifupi sana?
Bila shaka kama Mkenya yeyote mwingine yule, mie ninayo furaha kwamba tumeweza kufika hapo katika siasa za nchi yetu. Nafikiri mambo haya tuliyataja hapa kwenye hii studio wakati mwingine kwamba mazungumzo kati ya Bwana Raila Odinga na Rais Kenyatta yalikuwa hatuna budi kuyafanya, na bila shaka nashukuru kwamba wameweza kufika hapo. Mimi namshukuru Rais Kenyatta kwa kuweza kufunga masikio yake kutoka kwa wale hardliners wako karibu na yeye, na Bwana Raila kufanya vivyo hivyo. Wao wawili wakaamua sisi ni ndugu. Mambo haya tuliyasema kitambo hapa. Hapakuwa na haja ya sinema zozote zile zote tulizopitia hapa na vipindi ambavyo tulipitia, mambo mpaka televisheni kufungwa. Hatukuwa na haja hiyo. Kenya hatupo katika eneo hilo bwana. Kenya tulisonga mbele kitambo, na mimi namuunga mkono Bwana Mudavadi jana alivyosema kwamba demokrasia inamaanisha kwamba tuongee hata tusipoelewana, lakini tuongee. Hiyo ndio demokrasia. Na nashukuru kwamba tumeweza kufika hapo, na Kalonzo na Mudavadi na mwenzake lazima nao pia wakubaliane kwamba Kenya isonge mbele. Hata wasipokubali, mimi nina hakika mazungumzo ya Kenyatta na Raila ilikuwa tusonge mbele, hata wengine wakataa kusonga.
Dr. Mugambi, wewe kwa upande wako ni jambo ambalo lilikupata kwa mshtuko, ni kitu ambacho kilikuwa kimetarajiwa, hasa kwa kuzingatia misimamo ya kufurutu ada, misimamo mikali ya wanasiasa wanaowazunguka Mheshimiwa Rais Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga?
Mwanzo kabisa asante sana kwa kutukaribisha katika studio ili kuzungumza na Wakenya na kutoa maoni yetu kuhusiana na masuala ambayo ni ya kitaifa. Pili, nafikiri kwamba swala hilo mimi halikunishtua. Kwa nini? Kwa sababu jinsi wahasimu hao wawili walivyokuwa, mahasimu wawili wamevuta upande wa kwao, kila mtu na kuwa na misimamo mikali. Nilijua kwamba, wajua, kamba ukivuta sana itafika mahali inafanya nini?
Takataka.
Itakatika. Kwa hiyo mmoja wao lazima angefika mahali aone kwamba kamba hii yangu itakatika au imekatika. Na yule ambaye imemfikia sehemu hiyo kufikia kuona kwamba lazima tuwe na maridhiano, lazima tuweze kuzungumza, ni Mheshimiwa Raila Odinga amekubali kwamba ingawa nilikuwa mshindani na asiyekubali kushindwa si mshindani, lazima nishirikiane na yule ambaye ametambulika kisheria, amechaguliwa kulingana na utaratibu uliopo, ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Vile vile kupongezwa kwa sababu tunajua kwamba mambo haya hayakutokea kisadfa tu, ingawa sisi kama Wakenya tumekutwa katika hali ya kutofahamu kwamba kulikuwepo na mambo kama hayo. Najua kwamba kumekuwepo na mazungumzo ya chini kwa chini kuhusiana na haja ya kuwa na umoja na haja ya kuwa na amani nchini Kenya, kama ambavyo Wakenya wengine wamesema kutoka Kwale kwamba ni muhimu baada ya uchaguzi huu pia tuwe pamoja ili tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni mambo ambayo yamekuwa kitukia, lakini kila mtu amekuwa kivuta upande wake, na sasa kwa sababu wamekuja pamoja, sisi ni kuwaunga mkono na kusema kwamba mazungumzo haya kuja pamoja kuweze kutufaidi sisi.
Barabara. Tutakuwa tunajiuliza maswali mengi sana kuhusiana hasa na mkutano wa jana.
Naam.
Baadhi ya maswali mazito ambayo pengine vile wale vigogo watatu walikuwa wanamuuliza Raila Odinga.
Kuuliza.